Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tumetuma darsa yetu hapo ya leo klipu, tumetuma na message ni mwendelezo wa kutokana na darsa iliyopita ambapo tulizungumzia almaddu lazim. Tukasema maddu lazim imegawanyika sehemu mbili, kuna maddu lazim harfi na maddu lazim alkalimi. Maddu lazim alharfi ni ile mada ambayo inaokuja kwa baada ya kuja herufi zile za mwanzo wa baadhi ya sura, na tukaizungumzia, lakini leo pia imerejewa tena darsa hii kwa mwendelezo ili kuweza kufahamu zaidi mada hii. Na hii maddu lazim alharfi inakuwa mwanzo wa sura kama tulivyosema, yani inakuwa ni kwa sababu ya herufi. Tukatoa mfano kama nun ilipoanza pale, nun wal qalam, suratul qalam ile pale nuni tunasema ni lazima kuvutwa kwa haraka sita. Tukatoa mfano katika suratul Baqara, alif lam mim, pia vile vile hizi zote inatakiwa zivutwe harfu sita. Lakini katika darasa yetu ya leo anasema zinapokuja sura ambazo zimeanza na herufi, ziko vigawanyo vitatu. Kwanza kabisa kuna zile zinazovutwa haraka sita, herufi ambazo zinazovutwa haraka sita ambazo zitakuwa ndio hizo maddu katika darsa yetu, almaddu lazim almaddu lazim alharfi. Halafu kuna herufi ambazo zinavutwa haraka mbili. Hizi herufi zinavutwa haraka mbili, ambapo kuvutwa haraka mbili kwake zitakuwa ni maddu tabi'i, maddu asli kule, ambapo ni vile vile herufi hizi zinaanza mwanzo wa sura. Halafu kuna kigawanyo cha tatu ni herufi ambazo hazivuti kabisa, ambazo hazina mada, mfano alif. Kwa mfano tuanze na hii herufi ambazo hazivutwi ambazo zipo mwanzo wa sura. Mfano naposema alif lam mim, ina maana hii alif haina mada, hii haina mada kwa sababu ya sukuni wala kwa sababu ya hamza, kwa hiyo haiwezi kuvutwa, ndipo aliposema hapo. Kwa hiyo utasema tu alif mwanzo wa suratul Baqara, suratu Al-Imran, alif lam mim, suratu Luqmani, suratu Rum, suratu As-Sajda. Hizi aya zote hizi zimeanza na alif lam mim, ina maana ile alif ni herufi ambazo imeanza mwanzo wa sura na ni peke yake ambayo hautoivuta. Ama hii ya pili ambapo hautoivuta, tulisema zina herufi zake tano hapo, herufi zake tano hapo zipo na tumeshaziandika katika hiyo. Lakini katika mfano tukifungua katika suratu Maryam mfano utakuta imeanza na kaf ha ya. Kwa hiyo ha ya hapo ni katika hizo herufi. Kwa hiyo hapo utazivuta haraka mbili mbili. Kwa hiyo angalia katika message hapo utaziona hizo herufi tano ambazo unavuta haraka mbili, mfano ha mim ha, ha mim, mfano kwenye he pia imo ambapo hauvuti zaidi ya haraka mbili. Ama zile unazovuta haraka sita, herufi zake zote pia tumainisha hapo ni herufi nane ambazo tumeshaziandika katika message, ambapo ukifungua katika suratu Maryam utakuta kuna herufi ambazo ndani yake huvutwa haraka sita na herufi ambazo hazivutwi haraka sita. Mfano hapo ukianza kaf, ina maana kaf hapo ni katika herufi ambazo zinazovutwa haraka sita. Halafu kuna kaf, halafu kuna haya, unaona ha na ya ni katika zile ambazo zinazovutwa haraka ngapi? Mbili, katika zile herufi zinazovutwa haraka mbili ambazo zitakuwa ni madul asli. Kwa hiyo utasema, kwa hiyo kwanza utavuta kaf, na tulisema kuvuta haraka sita maanake ni kuhesabu vidole hivi, yani ukavilaza vidole hivi mpaka vikafika sita. Mfano kaf, hapo nimeshavuta haraka sita. Halafu haya, ina maana haya nitavuta haraka mbili mbili, kwa sababu hizo ni maddu tabi'i, hazivuti zaidi haraka mbili. Kwa hiyo tunaanza kaf ha ya ain. Unaona aini sasa inavutwa haraka sita katika herufi zinazovutwa haraka sita. Kwa hiyo kaf ha ya ain sad. Kwa hiyo katika hizi herufi 1 2 3 4 5 zinazopatikana katika hii aya ya mwanzo ya suratu Maryam utakuta herufi tano, herufi tatu ni katika herufi zinazo ni za maddu lazimul harfi, na herufi hizi mbili ni katika maddu tabi'i. Kwa hiyo hizi tatu zinavutwa haraka sita na hizi mbili zinavutwa haraka mbili. Kwa hiyo utasoma Kaf ha ya ain sad. Inshallah hivyo ndio zinavyovuta. Kwa hiyo inshallah angalia katika sura zote zile zinazoanza na herufi, halafu uangalie ni zipi katika herufi zipi. Ikiwa ni katika herufi zinazovutwa haraka sita kama zilivyoandikwa katika message hapo, basi utavuta haraka sita, na zile za herufi mbili utavuta haraka mbili. Kwa mfano kama sura nyingine zinazoanza hamim, unaona hamim, he ni katika inavutwa haraka mbili na mimu inavutwa haraka sita, ambayo itakuwa ni katika maddu lazimu alharfi. Kwa hiyo ukichukua tu msafu mwenyewe ukifunua, utazijumuisha zile herufi ambazo zinazovutwa haraka sita na zile ambazo hazivutwi haraka sita na zile ambazo hazivutwi kabisa. Utaona inshallah. Hilo ndio darasa letu. Kwa mazidi inshallah, ukifungua klipu hiyo mwishoni kule atakuonyesha mifano ni jinsi gani ya usomaji na unavyosoma inshallah. Katika darsa nyingine tutaonana inayofuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.